Hili kosa wanalifanya wanandoa wengi ambao wanatafuta mtoto kuanzia wa pili na kuendelea. Yaani mara nyingi mnapokuwa mnatafuta mtoto wa pili na mmeona ni mwaka wa kwanza baba analima havuni, mwaka wa pili baba analima havuni, mwaka wa tatu na ikaenda hadi mwaka wa nne baba anajitahidi kulima havuni. Inafika mahali wakati ambao mmegombana, yani kile kipindi ambacho kuna changamoto ambayo imejitokeza hususan ya ugomvi, ndio mnaanza kujibishana. Inafika mahali mume anaanza kumwambia mke kwamba wewe haubebi ujauzito, mbona haufuatilii, mbona hautaki kunizalia, unanifanyia maksudi, huenda ukibeba ujauzito unaharibu, au kuna njia unayotumia ili usibebe ujauzito. Hili ni kosa kubwa sana ambao wanandoa wengi wanajikuta wanalifanya bila wao kujua. Anasahau kwamba kwa upande wa mwanamke anajikuta amemkatisha tamaa, anasubiri hadi kile kipindi ambacho ni cha ugomvi peke yake ndio anaanza kumkumbusha mwenzie machungu. Ukweli ni kwamba ili muweze kufikia suluhisho vizuri, mfikie namna gani mnaweza mkafanikiwa kwa urahisi zaidi, lazima iwe ni kile kipindi ambacho sio cha ugomvi. Mnakalishana chini, mnaamua kuzungumza, mnaamua kuwekana sawa kwamba ni kweli ujauzito imeshindikana, ni kweli baba nani unalima hauvuni, basi hebu tuanzie hapa. Huenda mtaenda kuanza, mama ataenda kufanya vipimo, mtachukua na mama pamoja na baba, mtaenda kufanya vipimo vya uzazi moja kwa moja ili kuondokana na changamoto hii. Lakini kama itaendelea kuwa ni kile kipindi tu mkiwa na ugomvi ndio mnajibizana kuhusiana na swala la kubeba ujauzito, mtaendelea kukaa hata miaka 10 bila kuongeza mtoto mwingine na kusema kwamba sisi tumezaa watoto wawili, ila sasa hivi tunajaribu imeshindikana, tumezaa watoto watatu, sasa hivi tunajaribu imeshindikana, kutokana na kwamba mnajichukulia maamuzi kipindi ambacho hasira zikiwa juu. Nasema hivi kwa sababu gani? Nipo naye katika safari ya kuita mama. Sasa nazungumza na wale wenza ambao huenda wamejaribu kutafuta ujauzito ndani ya miaka 2 hadi 3 imeshindikana. Hebu nitumie ujumbe WhatsApp leo unasema kwamba ninahitaji uongozo. Nitakupa utaratibu mzuri ambao umeshawasaidia wanawake wengi na utakuja kushukuru chini ya video kwamba na mimi nilisaidika.